Tuna mpango ambao tunajaribu kuustadi vizuri kutokea hapa Mbagala mwisho upande wa uwanja wetu wa Zakhem pale, ni karibu sana kwenda baharini. Tunafikiria kuanzisha ruti nyingine itakayotoka feri kwa njia ya maji kuja mpaka Zakhem, ambapo watu watakuwa wanapaki magari yao, wanaingia kwenye feri, wanaenda mpaka feri pale, anashuka, anaingia kwenye mwendo kasi, anaenda kokote anakotaka. Ama atatumia mwendo huu wa magari ya mwendo kasi, ama atatumia fursa ya barabara ya kawaida. Kwa hiyo tunafikiria miundombinu hii yote ni kwa ajili ya Wanatemeke, kuwarahisishia kuingia katikati ya jiji na kutoka katikati ya jiji bila kuwa na usumbufu wowote ule. La mwisho ambao nimeomba wakandarasi hawa, na nitumie fursa hii kuwaomba wakandarasi wote wanaofanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tunao vijana wanaosoma vyuo vikuu wengi, tena wanaosomea uinjinia. Tungetamani sasa ifike hatua vijana hao wapate nafasi ya kufanya field kwenye miradi hii mikubwa, ili wapate uzoefu wa miradi hii, na siku akimaliza vyuo wanakuwa tayari uzoefu wanao, na kile kigezo cha uzoefu ili upate ajira wao wanakuwa wamekivuka. Piga mahesabu, mradi una zaidi ya takribani bilioni 200, unachukua miaka 3. Mradi huu sio mradi wa kawaida, ni mradi mkubwa. Kampuni inayojenga inatoka China, lakini mkandarasi mshauri mradi anatoka Uturuki. Kwa hiyo tungefikiri pia vijana wa Kitanzania wanaosoma Dar es Salaam waitumie hii fursa kuja kuomba kufanya field kwenye hii miradi mikubwa. Na si ofisi kama mkuu wa mkoa tupo kuhakikisha tuna